Angalia nukta ya pili ambapo tulisema, je, sisi kama binadamu baada ya kutambua ya kwamba safari yetu hii itakwenda kukomea katika moja ya haya mafikio mawili, tunanufaika nini katika hilo? Kuna faida yoyote ambayo sisi tunaipata, au basi tukishatambua tu ya kwamba tutafikia peponi au motoni, imeisha, tunaendelea na mambo yetu? Ndugu yangu Muislamu, hapa kuna jambo moja ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa mtazamo mpana zaidi. Nalo ni kwamba kuna wakati sisi kama binadamu ambao bado tunatumia pumzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunadhania ya kwamba mtu anapokuwa amefariki, mtu anapokuwa ametutoka, basi yeye ndiye anatuhitajia zaidi sisi kuliko sisi ambavyo tunamhitajia yeye. Hii ni fikra ambayo huenda ikawa inatuathiri, hasa pale ambapo tunakuwa tunakutana katika vikao kama hivi kwa ajili ya kuwarehemu wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Yaani sisi tukafikiria ya kwamba tunapochukua ajza, tunapochukua Qur'ani tukaisoma, tukasoma Al-Fatiha, tukasoma dua, tukahitimisha, basi ni kwa faida tu ya yule marehemu, yeye ndiye anayetuhitajia na sisi hatuwezi kunufaika lolote katika vikao vyetu hivi. Hii ni fikra ambayo tunaweza kusema ipo sahihi, lakini ni kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine, inatupasa sisi tufikirie ya kwamba yule aliyetangulia mbele ya haki na mimi ambaye nimebakia katika ulimwengu huu tunategemeana. Kivipi? Kwamba yeye anahitajia hizi dua ambazo sisi tunafanyaje? Tunazisoma. Lakini sisi pia tunahitajia vikao kama hivi ili kuweza kutukumbusha kule ambapo ameelekea. Iangalie nafsi yako pale ambapo unakuwa umemsindikiza mtoto wako, mama yako, baba yako, kipenzi chako katika ule uwanja ambao hauna mti wala hauna kivuli, unakuwa upo katika hali gani? Nilikuwa nazungumza na moja ya jamaa zangu, ananiambia ya kwamba ile hali ambayo mtu anaihisi anapokuwa katika ile hali ya kuzika ni hali ambayo hata kama mtu alikuwa ni teja kiasi gani, anakuta moyo wake unabubujika. Kwa maana ya kwamba uwepo wako katika tukio la kumsindikiza ndugu yako ambaye yeye atakuhitajia pia wewe linakusaidia. Ile hali ambayo wewe unaihisi pale ambapo unakuwa unamsindikiza ni kwa faida yako wewe ambaye umebakia hai. Inapokelewa riwaya kutoka kwa Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, akituelezea ule uhusiano unaopatikana baina ya yule aliyetangulia na mimi niliyebakia. Anasema ya kwamba ma min mu'minin wala kafirin illa wa huwa ya'ti ahlahu inda zawali shams fa idha ra'a almu'minu ahlahu ya'maluna bisalihat hamida Allaha ala dhalik wa idha ra'a alkafiru ahlahu ya'maluna bisalihat kanat alayhi hasratun. Kwamba sisi tuna matembezi ambayo bado yanaendelea kuwepo Na hawa ambao tumewatanguliza na leo hii tunawasomea dua. Al-Imamu Sadiq anasema hakuna muumini yoyote wala kafiri yeyote yule ambaye ataondoka hapa duniani na kuelekea katika ule ulimwengu wa pili, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuwazuru watu wake. Sasa mu'min atakapokuwa anawazuru watu wake, akawaona ya kwamba wamekutana wakifanya jambo la kheri kama ile ambalo limetukusanya hapa, tunamsomea mama yetu dua, hamidallaha ala dhalik. Mama yetu anasema ya kwamba alhamdulillah, kwamba kuna watu ambao wanafanyaje, wananikumbuka. Lakini kwa kafiri yule ambaye alikuwa yeye hakubali lolote katika yale anayoambiwa kuhusiana na safari ile, atakapokuja akakuta watu wamekusanyika kama hivi wanafanya mambo ya kheri, yeye kinachompata zaidi ni nini? Ni hasara. Huenda hakuacha dhurriyatan saliha ambayo itakutana kwa ajili ya kumkumbuka, au huenda hakuwa na itikadi kabisa na haya mambo ya kwamba yeye akiondoka atahitajia waliokuwa baada yake. Kwa maana nyingine ni kwamba wale ambao wametutangulia hufurahika ama huhuzunika. Tukirejea katika riwayat, tunaambiwa ya kwamba arwah za wale ambao wametangulia huwa ni zenye kunadi katika baadhi ya masiku ya kwamba hali yangu mimi huku ni mbaya. Je, hakuna mwenye kunikumbuka? Hakuna mwenye kusoma angalau Suratul Ikhlas kwa ajili yangu? Hakuna mwenye kukaa angalau akasema tu Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu aljanna? Hii yote ni kuonesha kwamba kuna uhusiano ambao unaendelea kuwepo baina ya sisi tuliobakia hapa duniani na wale ambao wametangulia. Hii ilikuwa ni kwa upande wa wale ambao wametangulia na namna ambavyo hufurahika ama kuhuzunika na mambo ambayo sisi tunayafanya baada yao. Sisi tuliokuwa hai tumetaja moja ya mfano ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo tunanufaika nayo ni pale ambapo moyo wa mwanadamu huyu huwa ni wenye kunyenyekea, na hali tuliyoitaja ya kwamba hunyenyekea zaidi katika hali ya kutenda kitendo kile cha kumsindikiza ndugu yake ni ufunguo tu ambao unatakiwa uendelee kufanya kazi hata baada ya kutoka katika tukio lile la kumsindikiza ndugu yako. Kuna mengine mengi sana ambayo yametajwa, nitaashiria mambo kama mawili ambayo sisi tunaweza kunufaika nayo na vikao kama hivi. Miongoni mwapo ni pale ambapo sisi tutakuwa ni wenye kukumbuka wale ambao wametutangulia, inakuwa ni kengele ya tahadhari kuhusiana na mwenendo wetu tuliokuwa nao. Yaani, nitakapokaa nikakumbuka ya kwamba siku moja na mimi nitaitwa marhum, watu watakaa watasoma khitma kwa ajili yangu, basi mwenendo wangu bila shaka nitaubadilisha. Kubadilisha mwenendo manake nini? Huenda nilikuwa nakwenda njia ambayo siyo, Mwenyezi Mungu ananipa taufiki, natoka katika njia ile na kuja katika njia ambayo ndiyo. Ama huenda nilikuwa natembea katika njia iliyokuwa sahihi, lakini mwendo wangu ulikuwa ni wa kusuasua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipa taufiki, naongeza kasi katika ile njia. Huenda nilikuwa kabisa sina hata mpango wa kuamini ya kwamba natakiwa kutembea katika njia fulani. Mwenyezi Mungu anakuinua na kuambia ya kwamba unatakiwa uwe na harakati kuelekea safari fulani. Tunabadilisha mienendo yetu pale ambapo tunakuwa ni wenye kukutana kwa ajili ya kukumbuka wale waliotangulia mbele ya haki. Jambo lingine ni kukuhimiza wewe kama Muislamu, wewe kama binadamu ambaye umebakia hai kunako kutenda mambo ya kheri, kwa sababu hakuna chochote kitakachokusaidia baada ya wewe kufika ulimwengu ule zaidi ya mambo yako ya kheri. Matendo yako ya kheri unayoyatenda katika ulimwengu huu ndiyo atakayokuwa mliwazaji wako utakapokuwa umeachwa katika ule mwanandani. Matendo yako ya kheri ndiyo yatakayokupa wewe kauli thabit, yani atakapokuja Munkir, atakapokuja Nakir akakuuliza, usifikiri ya kwamba wewe utaweza kuzungumza hata kama utakuwa umehifadhi hapa duniani na ukawa hauna matendo ya kheri. Haya matendo yako ya kheri ndiyo yatakayokupa wewe uwezo wa kujibu yale maswali. Man rabbuka ni swali jepesi, man imamuka ni swali jepesi, lakini utakapokuwa umeshawekwa pale, ile alyauma nakhtimu ala afwahihim inaanzia pale, ya kwamba usifikiri utazungumza tena huu mdomo wako, mdomo ambao leo hii wewe unaweza kuutumia kumdanganya kila mtu akakuelewa, mdomo ambao unaweza leo hii kuutumia ukagombanisha watu wawili na wakachinjana, mdomo ambao unaweza leo hii kuutumia ukafitinisha baina ya mtu aliyekuwa Amerika na mtu aliyekuwa Afrika, wote wakachukiana. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa akinitania, ananiambia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile aliwatambua nyinyi Wazaramo, kwa maana ya kwamba laiti kama angaliwapa nafasi ya kujitetea mbele yake, huenda mngefanya mambo yenu, kwa sababu ni wataalamu sana wa kupiga ngenga, wanasema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? Huu mdomo tunaushona, vitakavyoongea ni nini? Ni viungo vyako. Huenda mdomo utataka kuropoka ya kwamba hapana, sikuwa mimi niliyotuma ule ujumbe, lakini kidole kitakuja kitasema, bwana Mwenyezi Mungu, mimi nilichati na ilikuwa ni Samsung Tab S fulani fulani fulani, nikaandika ujumbe, watu wakauana. Huenda mdomo ukataka kusema ya kwamba mimi sikwenda kabisa katika lile tukio, lakini mguu utatamka na kusema hapana, niliamka mimi nikavaa kiatu fulani, nikakipiga kiwi, nikapaka na kila kitu, nikafunga safari, nikaenda mpaka sehemu fulani, nikafanya mambo yangu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha ya kuwa kitu pekee ambacho kitaweza kutusaidia sisi ni nini? Ni matendo yetu, kwa sababu hivi viungo ndivyo ambavyo vinahusika katika kutenda haya matendo. Hiyo ni faida ya pili.